Kwamba je, unaweza kuona sasa kwamba haya yote hatimaye yamejibiwa sasa. Yamejibiwa ni kwa nini mpaka leo, pamoja na kwamba niliomba siku 10 serikali ifungue makanisa, na lengo la kufungua makanisa ili ipate kula. Haikuwa tu inalenga kufungua makanisa kwa sababu mimi ni askofu wa makanisa hayo. Ilikuwa inalenga kufungua makanisa ili wapate kula, lakini mpaka leo hawakufungua. Ukizungumza na watu mbalimbali unaambiwa serikali haipangiwi. Tungefungua lakini umekosea, umeipangia serikali, serikali haipangiwi. Ni jambo la kutisha kweli hii. Serikali isipangiwe na wananchi walioiweka madarakani. Serikali inapangiwa na wananchi. Mtu yote anayesema serikali haipangiwi hajui maana ya serikali, kwa sababu serikali imewekwa na watu. Watu ndio wanaipangia, fanya hivi, tutakipa chama chako kula na chama kitatengeneza serikali. Kwa hiyo unaposikia mtu anasema serikali haipangiwi, hajui hata wajibu wa serikali ni nini. Serikali inapangiwa na wananchi kwa sababu wananchi ndio wameiweka madarakani. Watu wengi wa Gwajima, tungefungua lakini umekosea kutoa siku kwa sababu serikali haipangiwi. Sasa leo nataka niwaambie kwa uwazi kabisa, sasa nimeelewa sasa kwa nini makundi haya yote ambayo yanaonyesha kwa hakika kabisa pengine yanaweza yatusipigie sisi kula, hatuyajali. Hatuyajali kumbe, kwa sababu haya yote yamejibiwa na hoja ya mbunge mstaafu, balozi mstaafu wa Cuba, ambao ni katibu wa uenezi na itikadi wa Chama cha Mapinduzi, ambaye pia kwa nafasi yake ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa, lakini pia ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi, ndugu yangu Humphrey Polepole. Yeye kwenye hoja yake ameleta kwamba anasema jeuri ya Chama cha Mapinduzi ni kwa sababu mfumo wa NIDA, mfumo wa tume ya uchaguzi na mfumo wa CCM vinaungana. Nataka ni mkoti yeye anasema kwamba kwa mifumo hii Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula zipo tayari, upige kula au usipige kula. Yaani kwa mifumo hii ilivyoungana, kwa mujibu wa balozi mstaafu, kwamba Chama cha Mapinduzi kinaweza kuziona kula tayari, yani kimeshinda uchaguzi tayari hata kabla hakijahusisha wananchi. Sasa kama wewe una uwezo wa kushinda uchaguzi bila wananchi, kwa nini ufungue makanisa? Kwa sababu wananchi hawa 3,800,000 hawahusiani na kushinda uchaguzi. Wewe una ushindi tayari. Kupigwa kwa Fadha Kitima, katibu wa TEC na Wakatoliki wote Tanzania, wewe umepiga mapadri wote au maaskofu wote au wachungaji wote au maimamu wote au mashehe wote, utashinda uchaguzi. Kwa nini waombe msamaha? Wedha umewaudhi wananchi kiasi kwamba, kwa mfano kwenye kanisa yetu wananchi wamevunjwa mikono, ambao ni waumini wa kanisa Ufufuo na Uzima, wamevunjwa mikono wakanyimwa na PF3 kwenda kutibiwa. Unaona, kwa nini uwafanyie mema hao wakati kwenye kupiga kura hawakupi uongozi? Ndugu zangu, naomba mnisikize vizuri. Unyenyekevu wa viongozi unaletwa na mambo kadha wa kadha. Mojawapo, kiongozi anakuwa mnyenyekevu kwa sababu uongozi wake unapatikana kwa kuwapigia magoti wananchi. Narudia tena, the humility of a leader comes kwa sababu huyu anajua kabisa uongozi wake unapatikana kwa kuwanyenyekea wananchi, ili wananchi wamchague awe kiongozi. Ndio nature ya uongozi. Unapomwona mtu hawanyenyekei wananchi, hawasikilizi wananchi, ina maana uongozi wake hautokani na wananchi, uongozi wake unatokana na kitu kingine ambacho si wananchi. Whether wananchi walie, whether wananchi waomboleze, whether wananchi waumie, whether wananchi walalamike, uongozi wake hautokani na wananchi. Na ndiyo maana namkumbuka kiongozi mmoja wa serikali, wakati wananchi walikuwa wanalalamika kuhusu kodi, nasema jamani, kodi ni kubwa sana na hivi na hivi, akamwambia kama kodi kubwa hamieni Burundi. Unaweza kuona misemo kama hiyo inasemwa na mtu ambaye wananchi sio priority yake. Na hii nataka kusema waziwazi kabisa, mimi nataka kuamini, sitaki kumpuuza balozi mstaafu Polepole kwamba miezi michache tu iliyopita alikuwa mwakilishi wetu. Kinywa chake kile kile Miezi michache iliyopita alikuwa anawakilisha taifa yetu Cuba. Hatuwezi kusema kinywa kile sasa hivi kimekuwa batili na maneno yake yamekuwa batili. Hatuwezi kumpuuza. Na ndiyo maana ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu pamoja na balozi wetu mstaafu kule Cuba amesema sahihi aliyoyasema, then ina maana hii. Narudia tena, ikiwa Polepole mbunge wetu mstaafu na mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, katibu wa itikadi na uenezi taifa. Unajua watu wengi ni rahisi kuambiwa na watu mpuuzeni, si rahisi. Ukiwa katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi, kwanza ni mjumbe wa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Cha pili ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi taifa. Tatu ni mjumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi taifa. Haitoshi, ni mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Mapinduzi taifa na ni msemaji wa Chama cha Mapinduzi taifa. Leo unatuambia sisi mpuuzeni, huyu mtu ni mwongo. Lazima Chama cha Mapinduzi, chama changu, kijisafishe katika haya mambo ambayo mwenezi wetu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Polepole ameyazungumza. Lazima kijisafishe. Mimi niseme tu ukweli wangu, kama haya mambo aliyoyasema Mheshimiwa Polepole ni ya kweli, basi ninampongeza sana kwa ujasiri huo, kwa sababu ili haki itawale katika nchi lazima haki hiyo ianzie kwenye chama chetu. Haki ikitawala ndani ya chama chetu, kuoneana kunaondoka ndani ya chama. Hebu jaribu kuangalia kwa makini. Kuna wabunge leo wameweka hazina za maisha yao yote, wameanza kwenye michakato ya awali, wamefanya vizuri ndani ya vyama vyao na majina yamerudishwa, lakini kwenye hatua za kumalizia, kwa sababu ya kukosa haki ndani ya chama wamekatwa. Leo wanaomboleza. Nataka niwaambie wana CCM, ndani ya CCM kuna watu wazuri wenye haki, wamo ndani ya CCM. Mimi si mwana CCM. Ndani ya CCM wamo watu wazuri wenye haki, lakini hata wanapoonewa hawana ujasiri wa kusema. Na ndio maana unaona wengine wamekatwa, mtu amekatwa, ametumia resources zake zote ili waingie watoto wa wakubwa. Na yafahamu maeneo ambayo watu kabisa wengine wameambiwa, wewe usichukue fomu leo, ni maelekezo, anachukua mtoto wa mkubwa fulani. Nitataja siku ikilazimika. Kwa hiyo haki ikitawala ndani ya chama, haki hiyo hiyo inaingia ndani ya serikali. Mwalimu alisema chama legelege huzaa serikali legelege. Mimi nacho advocate ni haki ndani ya chama chetu cha Mapinduzi, na hatimaye haki hiyo iingie kwenye serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Sasa nilisema kwamba ikiwa makanisa yetu hayatafunguliwa ndani ya siku 10, nitazungumza jambo ambalo kila mtu atastaajabu. Nilisema hivyo, nimekuahidi hivyo, na naomba unisikize kwa makini mno. Balozi Polepole amesema mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana tuyafanyie kazi. Amesema hivi, nikupe tafasiri yake. Amesema kwamba mifumo ya tume ya uchaguzi na mifumo ya NIDA na mifumo ya Chama cha Mapinduzi imeungana. Amesema hivyo. Ukweli kwamba imeungana, hilo halibishiwi. Tunajua wote kwamba mifumo hiyo imeungana, na bungeni kulikuwa na kupiga kelele kuunganisha mifumo. Kuungana kwa mifumo hatubishani kwamba haijaungana, no. Ni kwamba mifumo hiyo baada ya kuungana inatumiwa kwa ajili ya kukishindisha Chama cha Mapinduzi. Na hiyo ndiyo hoja ya Polepole. Polepole alisema hii jeuli ya Chama cha Mapinduzi kutokusikiliza watu hata kama wakiwa wengi, kwa maana ya 3.9 watu milioni 3,800,000 huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki na viongozi wao kupigwa, kuumizwa, huwasikii kabisa. Kanisa Katoliki wameingia kwenye maombi, wamemaliza juzi tu, siku mbili zilizopita, maombi ya novena masaa 24, hawajala hawajanywa, huwasikii kabisa kwamba mtu anajali mambo yao. Hii inatokana na nini? Inatokana na notion au mawazo ambayo mwenezi wetu Polepole na balozi wetu ameyasema kwamba inawezekana kuna njia nyingine isiyo haki ya kukifanya Chama cha Mapinduzi kiingie madarakani bila kupitia wananchi.
Hii hali ni hatari sana kwa nchi. Hatari yake kwamba hatimaye wananchi wanakata tamaa, kwa sababu wananchi wanataka watumie njia sahihi kupata madaraka na kudai haki zao. Kama njia sahihi zimekandamizwa, wananchi watajikuta wamejaribiwa kupata njia isiyo sahihi na itakuwa na madhara kwa nchi yetu ya Tanzania. Nataka kuviomba vyombo vya dola, na ndio maana nilisema sasa, watu wengi mnaanza kunielewa sasa kwa nini nilizungumza nikasema ni muhimu sana vyombo vyetu vya dola viwe na nusu kujitegemea. Kwa mfano, jeshi la wananchi, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, jeshi la uokoaji na zimamoto, jeshi la usalama wa taifa na ogani zingine zote. Nilisema tangu mwanzo kwamba kwa mfano hoja hii ya Polepole ameisema sasa. Ni nani anayetuambia kwamba tuichunguze hii hoja ya Polepole tuone kama ni ya kweli? Nani anayesema hivyo? Sasa imetokea hoja ya Polepole kwamba bwana kwa mujibu wa Polepole, ikiwa ni kweli, kwa mujibu wa Polepole kama ni kweli, alichosema ni kwamba bwana we, tume ya uchaguzi wana uwezo wa kupulu majina, kuvuta majina kutokea NIDA, wakawachukua watu ambao wanahisi wanaweza kuwa wapiga kura, wakawasambaza kwenye vituo, na hatimaye hawa wakawa kura za nyongeza za Chama cha Mapinduzi. Ndivyo alivyosema Polepole kwa implication. Hii ni tuhuma kubwa mno ambayo ilitakiwa atoke kiongozi athibitishe. Lakini nimeshangaa, nimeona tu kurasa mbili tatu za tume ya uchaguzi wakiwa wanajaribu kuthibitisha kwa namna nyepesi. Lakini ninawaelewa tume ya uchaguzi kwa sababu nani atakayethibitisha? Lakini vyombo hivi vingekuwa vinajitegemea. Vyombo hivi wangesema ehe, sisi vyombo ni wajibu wetu kuilinda nchi, kulinda maono ya nchi, kulinda mwelekeo wa nchi. Wangekuwa na uwezo wa kufuatilia sasa na kuweza kuestablish facts kama aliyoyasema Polepole balozi ni ya kweli au si ya kweli. Lakini sasa hivi kwa sababu vyombo vyenyewe vyetu havijitegemei, haviwezi kufanya hivyo. Kwa sababu kama aliyoyasema Polepole ni ya kweli, basi mnufaika ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea wa Chama cha Mapinduzi ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ndiyo pia amewateua hao wakuu wa vyombo. Kwa sasa hivi wakuu wa vyombo wanaweza kuwa wanaona inawezekana kweli kwamba mifumo hii ya NIDA, tume, CCM imeungana, na kwa hiyo kuna baadhi ya watu wanavutwa kutokea NIDA wanasambazwa kwenye vituo ili wakipe ushindi Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa sisi wakuu wa vyombo tunaingiaje hapa? Hawezi kuingia hawa. Kwa hiyo unaona nchi inakuwa kwenye umbwe wa maamuzi ya muhimu, umbwe la maamuzi ya muhimu, a crisis of important decisions to be made. Kwa hiyo unakuta watu wanabaki pale pale, kunakuwa na manunguniko katika nchi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.